Kama kawaida.
Mimi nilisema sio, tunasema sio nini? Alisema, mimi nilisema ni kiki. Ile sio sifa wala sio kitu chochote. Unajua muda mwingine wasanii bwana wameshatuzoesha wenyewe. Kazi zao haziendi mpaka kiki. Na kuna vitu vingine ni sawa sawa na mtu ambaye alishazoea kupiga ukunga muda wote. Akiwa anatania.
Atapiga ukunga.
Siku ikitokea kweli watu watajua bado anatania. Wewe siku zote mwizi mwizi, watu wakija alikuwa anatania. Jamani akawa siku ya tatu imefika siku 4 5, siku nakabwa kweli hakuna mtu atakuja kwa sababu anajua umeshazoea kutania. Ni hili hapa. Hii kitu hata kama ni kweli bado sisi tutasema ni kiki.
Lakini turudi Aziza, mimi kuna kitu najiuliza. Kiki hapo sasa ni kwa nani? Kiki ni kwa Diamond, kiki ni kwa Baba Levo, kiki ni kwa Mbosso.
Uzuri wote ni wasanii.
Kwa sababu kama Mbosso nyimbo zake zote watu wamezikubali na watu wote wanazipenda. Umeona? Ehe. Haya, turudi kwa Diamond. Labda kama anatarajia kutoa wimbo, wanaamua kuweka huo mshedede mshedede.
Hey.
Mshededeni. Uzuri hawa wote ni wasanii. Wote ni wasanii. Na ndio maana tukasema tumeshazoea. Muda mwingine anaweza ikatoka kiki kwa msanii mwenyewe ukashangaa, yani hautegemei kwamba hadi huyu naye angefanya hizi kiki. Kwa hiyo hapa kwa sababu wote ni wasanii tunaweza kusema wote ni wale wale. Samaki akioza mmoja. Na kwamba huo ni utaratibu wao wa kutumia kiki. Sawa sio kiki. Kinachomuuma Baba Levo ni kitu gani? Tuseme sio kiki pia. Baba Levo yeye anaumia kitu gani kinachomuuma yeye? Ni hiyo ambayo anasema yeye Diamond, ambayo hiyo ni tunasema ni verse au ni hiyo melody. Yeye ndiye ambaye, yani ndo ambaye ameweka. Kuna mchango wote kwenye hiyo melody ambayo yeye Baba Levo ameutoa sasa hivi anataka arudishiwe?
Hilo ndo neno.